Na hatutaki kuona watu wanakuja na mandege na madharau na pesa kwa gunia, ili hali barabara zetu bado maji hatuna.
Kwingineko, Rais William Ruto amewataka viongozi kote duniani kukumbatia hatua mpya za kuharakisha juhudi za kumaliza njaa na kukidhi mahitaji ya lishe ndani ya mifumo ya chakula duniani. Akihutubia mkutano wa pili wa mifumo ya chakula ya Umoja wa Mataifa mjini Addis Ababa, Ethiopia, Rais Ruto alisema kuwa njaa, utapiamlo na ukosefu wa lishe bora bado ni hali mbaya ya kila siku kwa watu wengi mno. Rais alidokeza kwamba ingawa maendeleo yana maana na makubwa yamepatikana katika kuipatia dunia chakula cha kutosha, salama na chenye lishe bora, mengi zaidi yanahitajika kufanywa ili kuleta mafanikio kwa wote. Alisema pamoja na kwamba mfumo wa chakula duniani sasa unachangia kati ya asilimia 10 na asilimia 12 ya pato la taifa la kimataifa, ambayo ni sawa na dola trilioni 8 na trilioni 10 kila mwaka. Hii haionekani katika nchi zinazoendelea.
Global food insecurity still affects around 10% of the world's population. And this percentage is largely concentrated here in Africa, where 1 on 5 people suffer from hunger and do not have access to sufficient, safe, and nutritious food to lead a healthy life.
4 years ago, the United Nations convened the inaugural Food Systems Summit to galvanize global transformation in the way we produce, process, distribute, and consume food. We take stock once more. The picture.
This is a moment to take stock and to renew our shared commitment to building food systems that are resilient, inclusive, and just.
Mbunge wa Gichugu Gichimu Githinji amewahimiza mamene